Ama hakika mwanadamu ujafa ujaumbika. Hivyo basi kilio chetu sote ni kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya kuweza kusaidiana. Niko na mengi sana ya kusema pamoja na ndugu yangu ambao unamtazama yuko pembeni yangu hapa, ambao amejilaza katika godoro lake. Hivyo basi yeye atasema anaitwa nani na anatokea sehemu gani, lengo na mazumuni kupata kile kitu ambacho anachokihitaji. Kikubwa tu ndugu yangu huyu anaitwa Yohana Hamisi. Yohana Hamisi ndiyo nimeweza kumtembelea. Lengo na mazumuni ni nini haswa anachokihitaji katika lengo ya mahitaji katika jamii, na yeye kwa nini yuko hapa mpaka sasa hivi kwenye godoro hili, na ndio maana nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kukupa habari. Kaka, watazamaji wa Asheri Media sasa hivi wanakutazama wewe, unaitwa nani na unatokea sehemu gani? Kama utakuwa una sauti kidogo, basi utaiongeza, na kama hauna sauti sana, tutaweza kuomba usaidizi, ataongea mbadala yako. Karibu, ujitambulishe, jina lako ni nani na unatokea maeneo gani? Karibu.
Asante sana Asheri Media. Jina langu mimi naitwa Yohana Hamisi Kiando. Mimi ni mfanyabiashara mjasiriamali na ni mkazi wa Mvumi Mission, lakini kwa sasa niko Chamwino hii ya kuelekea Chang'ombe.
Lengo, dhumuni yote watazamaji wanaokutazama ni nini haswa mpaka kufikia kuita katika chombo cha Asheri Media kuweza kufikia hapa maeneo ya Chang'ombe? Watazamaji wanataka kusikia kutoka kwako. Karibu.
Asante sana. Lengo ni uhitaji na msaada nao uomba kwa jamii, kwa yote atakayeguswa, kwa sababu kiukweli kama una shida usipoambia watu hawatajua shida yako, lazima ujieleze.
Ni kweli.
Na mimi nina shida kulingana na shida nilionayo ya maradhi ambayo niliambiwa na maradhi ya figo, matibabu yake yamekuwa ghali sana na imefikia kiwango cha hata kufikia kukata tamaa ya maisha, kwa sababu nilianza kutibiwa DCMC Ntyuka, nikawa natibiwa, nimetibiwa, nimetibiwa, maradhi yao yanatumia pesa sana. Nikaenda Benjamin Mkapa, nimetibiwa, nimetibiwa, nimejikuta hela zimepukutika nyingi sana kwa ajili ya haya maradhi, na nimeuza kila kitu nilichokuwa nacho kwa ajili ya kujitibu. Sasa imefikia kiwango ambacho kufikia majuzi naambiwa natakiwa nifanye dialysis, na dialysis gharama zake ni kubwa, sina hela, zimenilemea. Ndio nimeamua niombe usaidizi kwa yote atakayeguswa ili anisaidie kwa chochote, ili niweze kukamilisha matibabu yangu, kwa sababu na ndoto zangu ambazo nafaa kuzikamilisha ili kuweza kujenga uchumi katika nchi yetu, lakini nashindwa kwa sababu ya hali ya kiafya.
Dalili hizi haswa za ugonjwa wako ulianza kuziona katika hali gani?
Ni kuvimba miguu, kuvimba mwili wote, uso, kuvimba kila sehemu. Unabadilika badilika, hata watu wanakosa kukuelewa. Mtu anakuangalia anashindwa, huyu ni yule Kiando, huyu ni yule. Yaani ni hivyo. Halafu unakuwa unasumbuliwa kwenye tumbo, kwenye hali ya kupumua. Kwa hiyo ina mambo mengi ambayo yanakutatiza. Kwa kweli kama kuna uwezekano wa kuweza kusaidiana, ningeomba sana na Mungu ataweza kuwabariki yeyote atakayetia mkono wake hapo ama kusaidia hapo. Kiuhakika Mungu ataweza kumsaidia sana, kwa sababu nina malengo ambayo na ndoto ambazo nilitaka kukamilisha kwenye biashara zangu, lakini ugonjwa ndio hivyo tena, Inakuwa tatizo. Kwa hivyo langu tu ni maombi kwa hiari ya mtu ambaye atajisikia, basi nitashukuru akitoa msaada wake.
Kuna kitu kimoja umeweza kukiongea kupitia Asheri Media kwamba haya maradhi kuna hospitali ambayo uliweza kupitia ya kwanza. Haswa ulipitia hospitali gani?
Nilianza hospitali ya DCMC.
DCMC.
Iko Ntyuka ya.
Ndio, walisema ni nini haswa?
Walikuwa wameniambia ni hiyo, walikuwa wananipa madawa lakini hawakuwa wataalamu wamebobea vizuri kwa issue hizo, lakini walihakikisha wamenipukuta hela kwa sababu madawa tu wananishindilia bila vipimo na matibabu yale sahihi.
Baada ya kuweza kutoka hapo katika hiyo hospitali wakawa wanakupa tu madawa, ugonjwa ambao ulioko nao uliweza kugundua kwamba ni ugonjwa gani, uliupata wapi na hospitali gani kugundulika kwamba tatizo ulioko nalo ni la figo?
Nilianza kutibiwa hospitali ya Mvumi, nikaambiwa nakojoa chembe chembe za damu. Kwa hivyo wakahisi kama naweza kuwa na figo. Kuulizia watu wakanituma hospitali niende DCMC. DCMC nilivyoona wanisaidii, nikaenda Benjamin Mkapa. Nishaenda mpaka Muhimbili kwa haya matibabu, nilitumwa kwenda kutolewa kinyama cha figo, lakini damu ikawa ndogo, nisingeweza kutolewa kinyama cha figo. Nikawa kwenye kustruggle ya kupata ile sindano ya Epo ili iongeze wingi wa damu. Na sindano ya Epo ilikuwa inaongeza damu, lakini baadaye tena damu inanipungukia. Nikawa nimeshindwa kufanya kile kipimo. Nikarudi Benjamini. Sasa Benjamini ndivyo maradhi yaliendelea. Nikawa naenda kliniki pale, maradhi yanaendelea yanaendelea hivyo.
Niliweza kuja mpaka pale hospitali Benjamin Mkapa, niliweza pia kukuona vizuri sana. Na mpaka kufikia matibabu ya Benjamin Mkapa, wenyewe ni kitu gani walichoweza kukushauri kutokana na matatizo haya?
Benjamin Mkapa walichonishauri, wameniambia tu wao kama sina 1,050,000 ya mwanzo siwezi anza matibabu hayo. Lazima niwe nayo, niende nikajadiliane na familia, kisha ndio nirudi pale kwa matibabu.
Kwa hiyo lengo ni kiasi cha shilingi 1,000,000.
Nikiwa na hela Na 50,000.
1,050,000 ambao ndio unatakiwa uwe nao keshi kwa ajili ya kuweza kutibiwa pale. Sasa hiyo 1,050,000 ni ya kutibu nini haswa? Lengo ni kukubadilishia figo au lengo ni kukubadilishia damu? Maana kikubwa kilichopo mpaka sasa hivi inatakiwa wewe uweze kupata matibabu ya kudumu. Je, hiyo 1,000,000 ni kwa ajili ya kuweza kupata figo au ni kwa ajili ya nini haswa?
Hiyo 1,000,000 ni kwa sababu ya kuanza kusafishwa damu. Hiyo ni usafishaji wa damu tu. Kwa hivyo haina nyingine. Na ukishatoa hiyo, sio kwamba imeisha kutoa, utakuwa unaenda kila baada ya wiki mara mbili. Unatoa 500,000. Wiki mara mbili unatoa. Kwa hivyo kuna gharama ambazo kwa kweli ziko hapo mbele, lakini kuanza unaanza na mwanzo na hiyo kusafishwa. Kwa hivyo shida ndio hiyo tu ndio nayo.
Mtazamaji wa Asheri Media, nadhani unaendelea kusikiliza mahojiano kutoka kwa ndugu yangu hapa Yohana, ambao yeye tatizo kubwa ni kuhusu swala la figo. Figo zote zimefeli. Hivyo basi kama unavyoendelea kutazama, tazama miguu yake tayari imeshaanza kuvimba, ni kwamba haifanyi kazi chochote.
Tazama jinsi na rangi yake ilivyo, kwamba anatakiwa msaada na madawa anayoendelea kuyatumia. Kiukweli vifurushi unavyoendelea kuvitazama sasa hivi ni vifurushi vya madawa mengi sana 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 sana, ila lengo na mazumuni ya kipindi hichi ni kutaka kumtoa katika mahali aliyopo. Ewe Mtanzania unaotazama sasa hivi habari hii, msaada wako ni muhimu sana kwa ndugu zetu wanaoendelea kutuzunguka, ndugu jamaa na rafiki. Kilio chako, kilio chake ni wewe kuguswa pale unapopahitaji. Baada ya hapo, walisema ni nini haswa, kwamba inatakiwa ubadilishiwe figo au ni kitu gani dokta alichokisema pale katika hospitali ya Benjamin Mkapa?
Walichoniambia mimi pale tu ni nije nijipange, niende na hela nianzishwe matibabu. Basi kwa hivyo nimepewa dawa tu za kunisaidia kupunguza makali ya ugonjwa, lakini dawa zikiisha nirudi huko, shida yangu iko pale pale tu bado.
Ni matatizo haya yalianza muda gani haswa?
Mwezi wa pili mwaka ulioisha ndipo nilipogundua
Dalili zake ulizoanza kuzisikia ni dalili gani?
ni kuvimba miguu, kuvimba uso, kuvimba mikono, kuvimba mwili wote.
Pole sana, kwa sababu Watanzania wako na wewe, hakuna kitu kinachoshindikana.
Asante sana.
Ni miguu ilivyoanza kuvimba, ulikuwa una uwezo wa kunyanyuka na kutembea na kufanya mazoezi?
Natembea kama kawaida, haikuwa inaniuma, nilikuwa nafanya mazoezi, lakini saa hizi inaniuma, inavimba na kuwa mzito kutembea sana.
Nadhani mengi umeweza kuyasikia zaidi kwamba msaada ambao anaohitaji yeye ni msaada wa kuweza kupata hiyo 1,050,000 kwa ajili ya kuweza kusafishwa damu. Hili basi kwa ajili ya kuweza kutuma ule mchango wako ambao wewe Mtanzania ambao umeguswa na tatizo hili, hususani kwa viongozi wetu ambao walioko hapa Dodoma, tunakuomba sana kiongozi wetu, waziri wetu Anthony Mavunde, najua utakuwa unatazama janga la ndugu yetu hapa. Kiongozi wetu mkuu wa mkoa Rosemary Senyamule, najua pia utakuwa unatazama hili. Haya yote ni majanga ya ndugu yetu ambao aliyomkuta. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, hakuna kila kitu alichoumbiwa mwanadamu chenye ukamilifu. Hivyo basi msaada wenu ndiyo nguzo pekee kwa huyu ndugu yetu ambaye figo zake zote hazifanyi kazi, na kama unavyoweza kutazama miguu yote imeweza kuvimba, basi hana mahali popote isipokuwa anahitaji michango yenu. Namba za kuweza kuwasilisha mchango huu kwa ndugu ambao walio wa karibu ni 0759064170. Naomba nirudie tena 0759064170. Jina litakuja Farida Saidi Kalimunda. Jina litakuja Farida Saidi Kalimunda, ndio namba utakaoweza kutoa mchango wako hapo kwa kile chochote, ili ndugu yetu kufikia hivi sasa awende akatolewe ile sumu ambayo iliyoko ndani ya mwili. Chonde chonde, nawaomba sana ndugu zangu, marafiki zangu, ndugu na jamaa mlioko karibu katika jiji la Dodoma hili. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa akakamilika, hakuna mwanadamu aliyeumbwa akatimia, na kila mwanadamu lazima aombe mchango wowote.
Na yeye pia ameweza kufikia kilio chake. Ndugu zangu, chonde chonde, ninawaomba tena kwa hiari. Narudia tena, waziri wetu Mavunde ambao ni mbunge wetu, mkuu wa mkoa wetu Rose Senyamule, na kuomba sana mama, vijana kikundi, wana kikundi mbalimbali ambao pia mnaweza mkahusika na janga hili, kila mmoja ajitolee kwa hali na mali, basi kwa ajili ya kuweza kumweka hali ya usawa ndugu yetu Yohana, na yeye akae katika maisha yale na sisi pia tunaweza kuyaishi. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi, karibu waweze kukusikiliza ili tuweze kumaliza kipindi chetu.
Neno langu la mwisho, ningeomba sana ndugu zangu tuweze kujaliana na kusaidiana, kwani hilo ni tendo la usamaria katika maisha yetu sisi, na hiyo italeta baraka hata kwa Mwenyezi Mungu, ataona matendo yetu tunayofanya ya kusaidiana, na hilo ndio litakalo leta chachu ya mimi pia kujitolea katika hali ya kusaidia wenzangu ili tuweze kuishi kwenye njia ya usalama na njia ya amani. Mwisho kabisa, tuboreshe amani ndani ya nchi yetu, kwa sababu amani ndiyo tunda kubwa ambalo tunafaa kulifurahia sisi sote. Akifanikiwa yote kwa kweli nitamshukuru Mungu, na nawashukuru sana ndugu zangu wa Tanzania kokote mliko. Naomba muhusike kwa hili muweze kunisaidia.
Watazamaji wa Asheri Media, nadhani mmeweza kumsikiliza kwa umakini na kumtazama ndugu yetu Yohana Hamisi ambao alikuwa na uhitaji katika matibabu yake yaliyokuwa yanayotakiwa ni kwa ajili ya kuweza kunyonywa ile sumu na baada ya hapo pia aweze kupata matibabu. Hivyo basi vikundi vyote vya ujasiriamali, chonde chonde wanawake na Samia, chonde chonde wawa Uvita, chonde chonde wanawake na Nyerere, chonde chonde wasemaji wa mama na Samia, vikundi vyote najua mko hapa Dodoma mjini. Jamani, mchango wenu kwa ajili ya ndugu yetu ili aweze kutimiza lile jambo lake. Lengo zumuni ni kiasi cha shilingi 1,050,000 ili aweze kutolewa ile sumu iliyoko mwilini. Na kama wewe mtazamaji ambao pia umeguswa, chonde chonde, anachokihitaji yeye pia kingine ni kwa ajili ya kuweza kupata figo, kwa sababu zote mbili zimeweza kufeli. Amepelekwa hospitali zote zilizoko hapa mjini Dodoma na mwisho wa siku akafikishwa katika hospitali ya Mkapa, lakini hakuna mafanikio yoyote. Je, ni nani mwenye moyo wa huruma? Ni nani mwenye moyo wa subra? Ni nani mwenye moyo wa kujitolea? Hivyo basi tunawaomba ndugu zangu wa Tanzania wote kiujumla, mlioko katika mikoa tofauti tofauti, Iringa, Mbeya, Shinyanga, Mwanza, Kahama, Musoma na mikoa mingine, Kigoma, chonde chonde, utakapokuwa umepata taarifa hizi, naomba tuweze kumsaidia ndugu yetu, kwani hakuna jitihada zilizoweza kufanyika mpaka hivi sasa, na ndio maana Asheri Media niko na yeye ndugu yetu kwa ajili ya kuweza kupata msaada. Namba naomba nirudie tena mara ya mwisho, namba za kuweza kuchangia chochote kile ambacho ulikuwa nacho, haijalishi ni kiasi gani. Namba za simu ni 0759064170. Jina litakuja Farida Saidi Kalimunda, ndio utaweza kupata namba hizo na mahitaji pia yataweza kumfikia huyu mlengwa wetu. Ulikuwa na mimi, jina langu Idi Waziri Jemedari, nilikuwa nikikuletea habari hizi mubashara kabisa Kutoka hapa maeneo ya Chamwino, barabara ya kuelekea Chang'ombe, kwa ajili ya kuweza kuongea na ndugu yetu Yohana. Nadhani maongezi yake umeweza kuyasikia mubashara kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kwa sasa sina la ziada, nitaenda kuwajulisha kile kinachopatikana, nitaendelea kukitamka hapa hapa kupitia Asheri Media kwamba ni kiasi gani kilichoweza kupatikana. Kile mnachoendelea kukituma nitaendelea kukitoa muda baada ya muda, wasaa baada ya wasaa, kile kinachopatikana, na mgonjwa wetu atakapokuwa anaendelea nitaenda kuwajulisha kupitia chaneli yetu ya Asheri Media. Asanteni na Mungu aendelee kuwabariki. Neno la mwisho kwa ajili ya kuweza kuwashukuru watazamaji, karibu.
Napenda kuwashukuru watazamaji na Watanzania wote na waombea siku njema. Kwa kweli pia naomba mafanikio yawe mema. Nitashukuru na nitamshukuru Mungu sana kwa yoyote atakayejitolea. Yangu ni hayo tu, asanteni sana.